Bwana, hayo mashambulizi kwa nani sio?
Haya mashambulizi kwa Coastal Union. Katoto kananisumbuaga aka. Yaani aka katoto sana. Sasa kama ulishindwa kujifuafua huko mbele ya safari, uko unataka kuja kuchukua point kwa Yanga rafiki yangu. Yaani kuna vitimu vingine vinataka kuja kufia kwenye mili ya watu. Kule kwa mkokoni Tanga hivyo hivyo kamening'ang'ania nikakawamba. Hapa penyewe tena leo kanakuja kanisumbua sumbua nimekawamba. Kwa hiyo tukaambia kacheza kanakochezaga. Kama kalikuwa kanataka kashinde mchezo leo ili kaweze kunyanyuka. Nasikia kaka katoto kanaitaka nafasi ya tatu alipokaa kaka yake mtoto wa Modi. Lakini sasa je, unaweza kumiliki mikiki mikiki ya Yanga? Unaweza kumiliki mikiki mikiki ya kina yao yao aka Master Gwede apeleka msiba Coastal Union aka Wagosi Wandi Makule Tanga. Hatushamkunguta tayari. Kwa msimu wa 2023-24 na kwenda kutangaza kombe la Golden Ndefu nikihesabu pointi 6 za wakosi wa Kaya.
Ngoja kwanza shetani nani mzee wa UTOPOLO. Kombe la nini?
Kombe la Golden Ndefu. Ninavyokueleza kombe la Golden Ndefu ni madhahabu matupu.
Kombe jipya hilo.
Ni madhahabu matupu kaka. Kwa sababu makombe tunaobeba sisi tangia NBC aingie udhamini na kudhamini ligi hii ya Tanzania, mtoto wa muda analisikia kwa Yanga tu. Na msimu huu 2023-24 tunakwenda kutangaza mara 30. Sasa mimi wale watoto wa muda wanavyojitaga kwenye vikombe vingi, sijaelewa ni vikombe vya aina gani. Vikombe vipo aina nyingi, hata vikombe vya chai navyo vikombe shehe. Lakini kwenye kombe la Golden Ndefu waambieni wanaume wanakwenda kutangaza mara 30 mfululizo. Sasa hivi nikishinda mechi zangu tatu, wale watoto wa Mudi bado kwanza na matumaini ya kwenda, wanasema kwamba wapo kwenye mbio za ubingwa au mbio gani?
Wapo kwenye mbio za ubingwa.
Unajua mbio zipo.
Wanalitaka kombe.
Nimekwambia kombe mtoto wa Mudi labda bebe, labda vikombe vya chai.
Wananchi mnaonekana mnaanza kusuasua.
Nimekwambia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namhesabia pointi nilizokuwa nazo. Kwanza ninazozomzidi. Sitaki kumhesabia, labda nimhesabie zote. Mpaka sasa hivi kidume mimi nina pointi 62. Mtoto wa Mudi inamaanisha kwamba namzidi pointi 16. Jamani leo hiyo Azamu namzidi pointi 8. Yaani kidogo Azamu ndo kidogo kama ananitikisa tikisa mgongoni hivi. Lakini mtoto wa Mudi naweza nikasema yule ndo bye bye, tukutane msimu ujao.
Taratibu na bunduki.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi naweza nikasema unajua hii michuano inataka mwanaume aliyokuwa strong, ni mwenye kikosi bora. Mwenye kikosi bora anachukua pointi 3, mimi nakutangaza kombe la Golden Ndefu. Mtoto wa Mudi hana timu. Ninavyokueleza hana timu, angalia kwenye kombe la FA hayumo. Ligi kuu hana uhakika wa kubeba.
Yuko finali lakini.
Kwenye finali ya nini? Unaangalia michuano ile ambao kuna washabiki wao kule Singida kule. Alisema kila goli moja nanunua nguruwe, yani kila goli moja nguruwe. Imemshinda kule. Hata michuano nguruwe imemshinda kule. Sasa leo kuna michuano mtoto wa Mudi sana anaanziaga robo finali anaishia robo finali hiyo hiyo. Sasa serikali kama imrahisishie sasa kuna michuano imeanzishwa nani? Imeanzishwa nani? Zanzibar kule. Inaitwa muungano. Mimi naita makombe ya muunganiko. Mtoto wa Mudi tunavyoongea mpaka sasa hivi kombe leo naenda kulitema kule. Kashawambwa na Azam kule tayari, kashakula kidude kule. Sasa unaona mtoto huyu sielewi msimu huu 2023 anaenda kubeba nini? Labda abebe makopo. Nimekwambia mtoto wa Mudi ila na timu mbovu jamani. Unaposema kwamba Azam na mtoto wa Mudi mwenye kikosi bora, naweza nikasema ni Azam. Kwa nini? Mzunguko wa kwanza mtoto wa Mudi nimemwamba 5, mzunguko wa pili nimemwamba 2, ukijumlisha unapata goli 7. Si ndio jamani? Alafu Azam mzunguko wa kwanza nimemwamba 2, mzunguko kaniwamba. Si ndio? Nani mwenye kikosi bora? Ukija hata kwenye pointi, Azamu anamzidi pointi 8, mtoto wa Mudi anamzidi pointi 16. Nane na pointi 8 na kikosi bora. Azam yuko vizuri. Na tunavyoongea mpaka sasa hivi nasikia mtoto wa Mudi kashawambwa kule. Sasa wale mashabiki wa mtoto wa Mudi nasikia jana wamecomment na kulike. Wanasema mtoto wa Mudi aka Chakubanga Chakubanga, mkikosa hata kombe hili lenye timu 4 jamani, duniani kote mimi sijawahi kuona kombe zinashiriki timu 4, kwamba mechi ya kwanza pum finali, mechi ya pili pum umebeba kombe. Mtoto wa Mudi naye imemshinda jamani. Kwa hiyo toto lile naweza nikasema ni mtoto asiojiweza. Yule nafananisha na hata mlemavu na unafuu. Yaani nafananisha na feni. Spidi kubwa muda wote inazunguka ipo ndani. Sasa kombe lile ambao una timu 4 jamani. Jamani. Wazanzibari washatoka leo, nasikia kuna vita kali kweli kweli ya mapati na wawili, mtu na shoga yake leo nasikia unauona mtu na dada yake.
Nani nani?
Azam, ninapozungumzia mtu na shoga yake, Azam na mtoto wa Mudi, mtu na dada yake, mtu na shoga yake. Kwa sababu wale ni mapati na wale ndio maana waachani. Energy kwa Azam Energy na zote milimita 350. Sasa leo vita kali kweli kweli pale Zanzibar. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule akirudi na kombe lile ambalo la muungano weke muunganiko, nitwe Bobby rais wa wote Tanzania. Nimekwambia nani kesho Azam kesho anateremka na kombe la muunganiko pale. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule kilichobaki ni kubeba makopo. Tunavyoongea mpaka sasa hivi nasikia nani yule washamtema Saido, washambwaga kule. Kanuti wazee hawamtaki.
Chama hawamtaki, na nasikia wanataka kubomoa timu nzima. Sasa akibomoa rafiki yangu msimu ujao tena nakwenda kutangaza ubingwa mara 31. Mama mama. Naweza nikasema mtoto wa Mudi tukutane msimu ujao. Msimu huu hana cha kubeba, hata kombe la kitimoto aka nguruwe limemshinda jamani. Ile timu ni mbovu jamani. Kwa unaangalia anapigika kule Zanzibari, akirudi huko anaenda anachapika na Namungo kule, akirudi hapa anakutana na Azamu anamuamba tena, na ninavyosikia Azamu la anapiga viatu huko hatari kama alivyotupigia huko Zanzibari huko, nasikia mfunga madisha anapiga viatu.
Wapi huko? Kwani hizo taarifa mimi nipo na yeye hapa, hizo taarifa unazitoa.
Mimi nina wapelelezi wangu wanaitwa Interpol, na ndio maana naitwa rais. Unajua rais lazima na wapelelezi. Sasa wapelelezi wangu ambao wako mtaani na ambao wako Zanzibari wananiambia bwana, huku mtoto wa Mudi anapigiwa viatu hatari.
Una Interpol.
Na Interpol, wapelelezi wangu wanaitwa Interpol, wananipa taarifa kwa sababu naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea.
Wanakupa taarifa kupitia kitu gani?
Sasa nikiwa kama semaji la kafu la kujitegemea, kwa nini sio na wapelelezi?
Au hii miwani naona mpaka
Unajua kwanza hii miwani naona hapa, naona kule, naona na hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba naona kote kote. Mimi hata mtu, yani hata mtu akiwa 10 namuona ujue inachukua huku inaleta huku.
mpaka Zanzibar. Miwani ipi hapa inaona Zanzibar?
Yaani hapa mawani haya ambayo yako juu, unajua ili uone mbali zaidi inatakiwa ukae kwenye kipimbiga, ukae juu kabisa uone masafa mbali. Kwa hiyo mawani haya yako juu zaidi, kwa hiyo anaona mpaka kule. Alafu haya yanaona pale, alafu haya yanaona hapa. Kwa hiyo haya huku ndio yanaona mpaka kule Zanzibar na anapata mawasiliano clear kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa mpaka sasa hivi nishapata upelelezi wangu. Mtoto wa Mudi kashakalia kidude kule. Na mimi nataka nishangae. Mvulana yule mtoto wa Mudi anakwendaje kubeba kombe lile? Yaani mtoto lile kwa kweli imeshindikanika. Na kwa taarifa ambayo nimezipata zingine na wamegea, nasikia kesho akiteremka bandarini na kaptula tu, ina maana amekwenda kuzurura, inaonekana mama kama madanga. Kwa hiyo wakiteremka kesho bandarini hawana chochote. Eh bwana, nasikia bakola zinazotembea kesho kuanzia bandarini. Mama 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 mama.
Ya nani sasa?
Mashabiki wao kwa nimekwambia eh bwana, nikiwa kama rais sasa sikiliza.
Sasa kwa kosa gani na mechi bado haijamalizika?
Mtoto wa Mudi akibeba lile kombe, kwanza leo nifungwe hapa nyororo niitwe Bobi.
Umeanza lini kutoa ahadi?
Nimekwambia hivi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania. Jamani mimi nazungumza jamani. Hivi mtu kama ligi kakosa, FA kakosa, kombe la nguruwe kakosa. Sasa anakwendaje kubeba kombe lenye timu nne? Kama nguruwe wenyewe walikuwa timu mbili kashindwa. Sasa anakwenda kucheza na timu nne. Anawezaje kubeba kombe? Nimekwambia Azam yuko vizuri. Namwambieni mtoto wa Mudi, Azam anaitaka nafasi ya pili. Eh bwana, msimu ujao 2020 ngapi huko? Mtoto wa Mudi akienda kushiriki mechi za kimataifa za klabu bingwa, kwa sababu niitwe Bobi, kwa sababu kombe la shirikisho wamelifuta. Mtu anayekwenda kushiriki michuano ya kimataifa anayekamata nafasi ya kwanza alobeba kombe la ligi kuu na anayekamata nafasi ya pili. Sasa anayekamata nafasi ya pili naye anamwangalia point. Kwa point nilizokuwa nazo mimi, yani ni heri nimbebe Azam kuliko mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi mimi simbebi safari hii. Eh bwana, mtoto mwache hapa hapa.
Utani wako lakini.
Na mimi sina utani. Yule sasa hivi kwenye utani ondoeni, yule ni kibonde wangu mimi. Ni kibonde wangu shehe jamani. Mzunguko wa kwanza 5. Na ndio maana yule ndugu yake aliyotupeleka kwenye madimbwi nani yule? JKT. Unakumbuka hapa kwenye mechi ya kwanza tulimwambaga 5 hapa. Sasa tulivyomwambia njoo tena Chamazi kagoma, mwisho wa siku akatupeleka kwenye madimbwi. Pia sare. Ya hiyo yote kajinusuru kipigo cha goli 5. Kwa hiyo unaona mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili kule sare. Lakini mzunguko wa kule wa kwanza mtoto mimi nimemwamba 5, mzunguko wa pili nimemwamba 2. Kwa hiyo yule na timu mbovu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi JKT na mtoto Mudi. Kwa JKT yuko vizuri, hata Coast wenyewe yuko vizuri.
Bwana mzee wa UTOPOLO, mimi ni kushukuru sana.
Mtoto wa Mudi ni mbovu.
Shukrani sana.
Tukutane tena tarehe 2 Yanga dhidi ya Tabora kwenye kombe la mshinda mtoto wa Mudi kwenye magoli yale ya penalti yale. Wale wametolewa na wale wakopesha mabeseni waka wale.